Very good. Are you ready to start?
Nzuri sana, tuko tayari kuanza.
Is exposing the enemy.
Kumwanika shetani.
How we can see how Satan operates, where he operates, and how we can overcome that.
Tunataka kuangalia jinsi shetani anavyofanya kazi na vyenye huwa ili tumtambue.
Satan or Lucifer decided in his heart that he wanted to take over the throne from God.
Shetani alijiamulia mwenyewe katika roho yake kuwa anataka kuchukua mamlaka kutoka kwa Mungu.
We're on Roman numeral 6.
Tuko nambari ya Kirumi ya 6.
And when Satan tried to do that, God detected there was sin of rebellion.
Kwa sababu shetani alifanya hivyo hivyo, basi kulikuwa na mvutano kati ya yeye na Mungu.
Now,
Satan was not created to be bad.
Shetani hakuumbwa ili awe mbaya.
He was created with a free will.
Aliumbwa na nia nzuri.
Did you know that God gave the angels a free will just like he gave you?
Je, mnajua Mungu aliwapatia malaika nia bure kama nyinyi?
So Satan had a free will.
Shetani alikuwa na nia ya bure
He could choose.
ya yeye kuchagua,
But he chose to do evil.
lakini alichagua kufanya mabaya.
So when Lucifer came into the presence of God,
Shetani alipoenda kwa Mungu,
God's holiness, the fact that God is holy,
ule utakatifu wa Mungu, kwa sababu yeye ni mtakatifu,
he instantly knew there was evil in Lucifer's heart.
Mungu aliweza kujua kuna uovu tayari kwa shetani.
So he removed Satan from heaven.
Ndiyo maana akamtoa mbinguni.
Let's read Luke 10:18.
Tuangalie Luka 10:18.
It said, I saw Satan.
Nilimuona shetani.
Jesus is talking.
Yesu anaongea.
He said, I saw Satan, and like lightning,
Anasema nilimuona shetani kama umeme
he fell from heaven
alianguka toka mbinguni
in a flash, very quickly.
kama mwanga, kwa haraka sana.
And the devil thought that he was something special.
Na shetani akajiona wa maana sana,
But
But he is not.
lakini si wa maana.
he could not compete with the power of God.
Hakuweza kushindana na nguvu za Mungu.
Jesus has all power over Satan.
Yesu ako na nguvu kuliko shetani wote.
We all have power over Satan.
Pia sisi tuko na nguvu kuliko shetani.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
You should never be afraid of anything that Satan does.
Usiogope chochote ambacho shetani anafanya.
There's a lot of people who are afraid of the devil.
Kuna watu wengi wanaogopa shetani,
But all you have to do is use the name of Jesus.
lakini cha kufanya ni utumie jina la Yesu.
They're afraid of witch doctors.
Unaogopa wachawi,
But you need to know your authority.
lazima ujue mamlaka yako.
You need to know that you can operate in the name of Jesus.
Lazima ujue hawezi kukushinda kwa jina la Yesu.
Let's read Revelations 12,
Ufunuo 12
3 and 4.
mstari wa 3 na wa 4.
And another sign appeared.
Then another sign.
And another sign appeared in heaven. Behold, a great fiery dragon have seven heads and 10 horns, and seven diadems on his head. His tail drew a third of the stars of heaven and threw them to the earth. And the dragon stood before the woman who was going to give birth, to devour her child as soon as it was born.
So it says that a third, one-third part of the stars
Theluthi ya mfano wa nyota
were cast down.
ilitupwa chini.
Theologians tell us,
Tell?
theologians, people who study the Bible,
Watabiri wa hali ya hewa hawakutuambia.
that the stars there refer to the angels that were cast out with Lucifer.
Zile nyota ni mfano wa shetani iliyotupwa chini.
So when Satan fell,
Mabawa ya shetani yalianguka,
The angels that were on his side, that were with him.
Wale malaika walikuwa pamoja na yeye.
Do you remember the group of people that were with Korah?
Unakumbuka lile kundi la watu lilikuwa na Kora?
250 people with Korah
Walikuwa takriban watu 50 wakihuzunika naye.
agreed with him. So when the earth opened up and swallowed Korah,
Mbingu ilipofunguka na kuwameza,
it swallowed them too.
walimezwa pia.
See, it's the same thing with Satan and the angels that agreed with him.
Ni sawasawa na shetani na malaika wale waliokubaliana naye.
God cast them all out.
Mungu aliwalaani.
One third of the angels of heaven probably number in the millions, according to Revelations 5:11.
Let's look at that. It said, and I beheld, and I heard the voice of many angels round the throne.
Sauti ya malaika wengi ilisikika toka mbinguni,
And it skips down and it says, the number of them was 10,000 times 10,000
na namba yao ilikuwa mara 10,000,
and thousands and thousands.
maelfu wa maelfu.
So there are more angels still in heaven
Bado kuna malaika wengi mbinguni
than was cast out with Satan.
ambao walitupwa duniani na shetani.
But all those millions of demons
Lakini hao wote wa shetani
have no power over Christians,
hawana nguvu juu ya Wakristo.
because Jesus stripped the devil and his demons of all power.
Mungu alikinyaga shetani na nguvu zake zote.
What did he say in Matthew 28?
Alisema nini kwa Mathayo 28?
He said, all power is given to me.
Alisema nguvu zote zimepewa mimi.
So if Jesus has all power,
Yesu ako na nguvu zote,
how much power does Satan have?
yuko na nguvu nyingi za kutosha.
Hallelujah.
The key to living a life free of satanic bondage
Amen.
Shetani aliwekwa aishi maisha anayotaka,
is knowing who you are in Christ
si kama wewe uliye kwa Kristo
and using the authority that has been given to us by God.
unayetumia mamlaka uliopewa na Mungu.
We cannot be intimidated by the devil.
Hatuwezi dalilishwa na shetani.
The angels of heaven are on our side.
Malaika wa mbinguni wako upande wetu.
Do you remember when we read in Hebrews 1:14?
Nakumbuka tulichosoma kwa Ibrania 1:14.
We were talking about speaking God's word.
Inaongelea kuhusu kazi ya Mungu.
And what happens when we speak God's word?
Ni nini hutendeka tunapoongea neno la Mungu?
It says, are not the angels ministering spirits?
Si kama malaika wanaohudumia roho zetu,
They are sent forth to minister to the heirs of salvation.
walikuwa wakihudumia warithi wa wokovu.
Who are the heirs of salvation?
Warithi wa wokovu ni kina nani?
That's us.
Ni sisi.
Hallelujah.
Amen.
2 Kings 6.
Wafalme wa Pili 6.
Let's read 2 Kings 6.
Wafalme wa Pili 6.
So in this chapter,
Kwa kifungu hichi,
the Syrian king was very angry with Elisha
mfalme wa Siria alikuwa amemkasirikia Elisha
because Elisha would be praying
kwa sababu Elisha angekuwa anaomba
and God would reveal to him
na Mungu angemfunulia
all the plans of the Syrian king.
mipango yake yote mfalme wa Siria,
And then he would go and tell them to the army.
na angeenda kuambia wanajeshi,
So the army was constantly able to defeat the Syrian king.
na majeshi yangemshinda mfalme wa Siria.
That made the Syrian king very angry.
Na hiyo ndio ilimfanya awe mkali sana.
So he decided to attack Elisha.
Akaamua kumvamia Elisha,
Sent all of the troops,
akachukua wanajeshi wote,
all of the army.
kikosi chote cha wanajeshi.
And in 2 Kings 6, verses 16 and 17.
Wafalme wa Pili 6:16 hadi 17.
It's right at the point where Elisha's servant sees all of the troops.
Ni kifungu kinachoelezea mahali Elisha aliona jeshi lote.
Can you imagine being surrounded by thousands of soldiers?
Syria.
Aliona amezungukwa na maelfu wa majeshi.
He came running in and he was afraid.
Alirudi akikimbia kwa sababu alikuwa mwoga,
And he said, "Master, Master, what will we do?"
huku akisema, kiongozi, kiongozi, tufanye nini?
Let's see what Elisha said. Who wants to read 16 and 17?
Tusome kifungu hicho tuone alisema nini.
Don't be afraid, the prophet answered. Those who are with us are more than those who are with them.
Did he have an army with him?
Je, alikuwa na majeshi?
Did Elisha have an army with him?
Je, Elisha alikuwa na majeshi?
It was just him and his servant.
Alikuwa yeye na mfanyikazi wake.
That's all.
Hivyo tu.
But he told his servant, there's more with us than is with them.
Alimwambia mfanyikazi wake, kuna wengi walio nasi kuliko hao.
And then he prayed that God would open his servant's eyes,
Akaanza kuomba ili Mungu aweze kumfungua macho mfanyikazi wake,
that he would let him see all of the angels.
ili aweze kuona malaika wote.
And he did.
Na alifanya.
If we could just see the angels that are helping us.
Kama tungeona malaika ambao wako pamoja nasi.
It says Hebrews 1:14.
Waebrania 1:14,
It says their ministering spirits come to help us.
huduma za kiroho zitakuja kutusaidia.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. We're going to Ezekiel.
Yeah.
Ezekiel 28, 1 and 2.
Ezekieli 28:1-2.
Who can read that?
Nani atasoma hiyo?
Word of the Lord came to me. Son of man, say to the ruler of Tyre, this is what the sovereign Lord said. In the pride of your heart, you say, I am a god. I sit on the throne of a god in the heart of the sea. But you are a man and not a god, though you think you are as wise as a god.
Does someone else have a different version?
Kuna mtu na Biblia tofauti?
The word of the Lord came to me again, saying, Son of man, say to the prince of Tyre, thus says the Lord.
Okay, see, that's interesting because his version says prince.
Hii inafurahisha sana, inasema mtoto wa mfalme.
There are writings, historical writings,
Kuna maandishi ya historia
in a book by a man named Josephus.
kwa kitabu kilichotajwa Josephus.
And they're very accurate historical accounts.
Zilikuwa historia za kweli.
And according to the book of Josephus,
Kupitia vitabu vya Josephus,
Tyrus
Tyrus
didn't have a prince.
hakuwa na mtoto wa kiume,
It had a king.
alikuwa na mfalme.
But yet here it says, the word of the Lord came to me saying,
Biblia inasema neno la Mungu lilimjia akisema, wanaume saba
Son of man, say to the prince of Tyrus.
wanakaa kwa mtoto wa mfalme Tera.
So who do you think he was talking to?
Unadhani alikuwa anaongea na nani?
We talked yesterday about principalities,
Tuliongelea jana kuhusu malengo, watoto wa kiume wa mfalme
princes that rule over different areas.
walioongoza mahali tofauti tofauti.
You see, that demon spirit was working through the king,
Mashetani yao yalikuwa yanazunguka kwa mfalme,
but God didn't talk to the man.
lakini Mungu hakumwongelesha,
He talked to the spirit.
aliongea na roho.
Amen?
Amen.
We have to remember who we fight against.
Lazima tumkumbuke yule tunayepigana naye.
We do not fight against flesh and blood,
Hatupigani na mwili,
but we fight against principalities.
tunapigana na roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
What did we studied that yesterday
Tulisoma hiyo jana
in Ephesians 6.
Waefeso 6.
Doesn't it say that?
Je, haisemi hivyo?
Flesh and blood
Ama damu
fight against the principality.
zinapigana na roho za nguvu.
Power. It may look like a person is telling you you can't do this or you have to do that.
Inaweza kuwa kama mtu anakuambia huwezi fanya hivi ama kile,
But you've got to find out what spirit is motivating that person.
lazima uangalie ni roho gani inampatia nguvu mtu huyo.
Because the principalities and the powers,
Kuna roho za nguvu
and they work all the way down.
na zinaenda hivyo chini.
You're going to have to address it in the spirit.
Lazima uzikemee hizo roho.
A lot of people try to only work in the flesh,
Watu wengi hutaka kufanya kazi na mwili pekee,
but we have to address it in the spirit.
lazima tuiongelee kiroho.
Now, Satan tries to govern this world.
Shetani anaongoza hii dunia.
Let's look at John 12:31.
Yohana 12:31.
We're identifying the enemy.
Inamtambulisha shetani
That way we know who we're fighting against.
na kujua tunapigana na nani.
Now is the time for judgment on this world. Now the prince of this world will be driven out.
Who is that?
Huyo ni nani?
The devil.
Shetani.
Let's look at John 14:30.
Yohana 14:30.
I will no longer talk more much with you, for the ruler of this world is coming, and he has nothing in me. But that the world may know that I love the Father. The Father gave me commandment, so I do arise, let us go from here.
Let's look at Matthew 25:41.
Mathayo 25:41.
His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Oh, sorry, 25:41. 41. Then he will say to those on his left, "Depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels."
So who was the eternal fire prepared for?
Ni nani aliyetayarishiwa moto wa milele?
See, God never wanted us to go to hell.
Mungu hakutaka tuende jehanamu,
But if we choose to serve the devil,
lakini tukiamua kumtumikia shetani,
just like all of the angels that were cast out with him,
kama vile wale malaika waliotupwa na yeye, hiyo ndio itatufanyikia.
that's what will happen to us. Hell was prepared for the devil and his angels.
Jehanamu kulikuwa na kwa shetani na malaika wake,
But Satan is not in hell now.
lakini shetani hayuko kuzimu mpaka sasa.
He's at work in the earth.
Y'all have horoscopes here? The people read the horoscopes.
Do you know what a horoscope is?
No.
Where the astrologers tell your fortune.
Mnajua wale watu wa kupiga ramli, wale wa kukuambia mambo yako,
That's all from the occults.
huwa wanatumia maiti,
They put a lot of emphasis on those things
huwa wanafuatilia hayo mambo sana,
because they do everything by the alignment of the stars.
mara wanafanya vitu na jinsi nyota zilivyoangaza.
Let's read Leviticus 20, verse 6.
Mambo ya Walawi 20:6.
And the person who stands apart, mediums and familiar spirits, to prostitute himself with them, I will set my face against that person and cut him off from his people.
Read Leviticus 19:31.
Mambo ya Walawi 19:31.
Give no regard to mediums and Takes after them, to be defiled by them. I am the Lord your God.
So all of these things are an abomination to the Lord.
Vitu hivi vyote vimekanwa na Mungu.
They use the stars to try to tell your fortune.
Wanatumia nyota kukuambia maneno yako.
And for that reason, some people think that Satan's throne is in the stars.
Watu hufikiria ufalme wa shetani uko kwa nyota.
It doesn't really matter where it is.
Haijalishi ni wapi alipo, tuko na mamlaka juu yake.
We have authority over him.
Some people worship the moon.
Watu wengine huabudu mwezi
Witches and wizards conduct their meetings in the full moon.
ambao hutegemea miezi yote.
Witch doctor.
Shamans and witch doctors.
Waganga na manabii,
Don't they observe things like that?
je, huwa na vitu kama hivyo?
Right?
The word lunatic comes from the word lunar.
Is the word that you use in your language similar to the word lunatic? Do you know the word lunatic?
Lunatic.
A lunatic is a crazy person.
Yes.
And the word in your language, that is it in any way related to the word lunar, which means moon?
And most of us, we don't, mostly they don't believe in such.
Right.
Yes.
But even in our language, even though we don't believe in it, they refer to a crazy person as a lunatic, or they say he's moonstruck.
Yeah.
In other words, it's like Satan has cast a spell on him.
Wakati mwingine ni kama umerushiwa mashetani.
Let's look at Matthew 4:24.
Mathayo 4:24.
Maybe this will help explain.
Then he went throughout all Syria, and they brought to him all sick people who were afflicted with various diseases and tormented, those who are demonic possessed, epileptics, and
Lunatic. See, there's the word lunatic. It comes from the word lunar. Lunar means moon.
Mwendawazimu linatokana na mwezi, yaani mwendawazimu, mtu hajielewi wala kujifahamu.
So wait. In your language, what does it say?
Ore Irmaasai naa keyiolo moolak naa eneye olapa naa keseremi kiyiolo pookin ina. Neeku ore esipata naa nchere ilasho ema sinche Irmaasai oleng ajo ore tendaalo ketii irmoruak laa loolashe keji ore ele akera odo torrono, ore elde etanya olakili odoyio, ore elde omendaalo. Sasa unaona naa metii ena story enaalo. Ketii pii.
Now he's trying to recall Maasai sometimes when they look at the moon and they can discover, they say this star, when it goes there, it's not good off.
Right.
So they have such.
Right.
Yeah.
So in Greek, because we know that the New Testament was written in Greek,
Agano la Kale liliandikwa Kigiriki.
the word lunatic
Neno
comes from the Greek word selene.
uendawazimu linatokana na jina Selene la Kigiriki.
Selene means to be possessed by the moon.
Selene ni kutawaliwa na mwezi.
There is actual warfare going on in the heavenlies.
Ni ushirikiano na vitu vya mbinguni.
Let's look in Daniel 10, 10, 12, and 13.
Danieli 10:10 mpaka 13.
A hand touched me and set me trembling, trembling on my hands and knees. He said, Daniel, you who are highly esteemed, consider carefully the words I am about to speak to you, and stand up, for I have now been sent to you. And when he said this to me, I stood up trembling.
12. Okay.
Then he continued, Do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding And to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come in response to them. But the prince of the Persian kingdom resisted.
Now, the prince of the Persian kingdom, do you think that was an actual prince?
Mtoto wa mfalme Pasheli alikuwa mtoto kweli wa Pasheli?
Like a person?
Alikuwa kama mtu kweli?
We keep reading. He was talking about the spirit.
Tunapoendelea kusoma alikuwa akiongelea kuhusu roho.
But the prince of the kingdom of Persia
resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia.
You see, he also referred to Michael as a prince.
Ninamtambua Michael kama mtoto wa mfalme.
So they're talking about spirit.
Walikuwa wanaongelea kuhusu roho,
Not like a physical.
Si kama mwili wa kibinadamu.
And we can see from this that the angels do come and fight for us.
Hapa ndipo malaika wanakuja kutupigania.
Hallelujah.
Many scholars of the Bible believe that there are at least one or two angels that are always with us.
Hallelujah.
Tunaamini kwa Biblia kuwa huwa kuna malaika wawili hivi wako upande wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, 2:6.
Tusome vifungu hivyo.
He's asking a question about Judges chapter 5.
Okay. Let me look for it. Judges 5 what?
5:23.
Judges 5:3?
No, 20, I think it's 20.
Judges 5:20?
He's confirming.
Oh, okay.
Yes, 20. 5:20.
Okay.
What is
it? It says, here, I'll let you read it. They fought from the heaven, the stars in their courses fought against Sisera. See, when we read the scripture in Revelation where it said that a third of the stars, many times when the Bible talks about the stars, it's talking about the angels.
Kila tunapotaja nyota huwa tunataja malaika, na tulisoma sehemu tatu ya nyota.
So the Stars refer to angels, whether they're demonic or good.
Nyota ni mfano wa malaika wazuri ama wabaya.
Do you remember where Satan, when Lucifer said he would raise his throne above the stars?
Nakumbuka shetani aliposema atainua mamlaka yake juu ya nyota,
That he would be over the demons.
Kuwa atakuwa juu ya pepo,
Over all the angels.
Ama juu ya malaika wote, awe kama Mungu.
He would be like God, Right?
Yeah.
Sawa sawa.
Sasa question. Ara na swali. Adol oshi kulo tung'anak oji te Maria ore kuna msikitini nishorakino olapa, nishorakino olakir. Kaji ikununo oshi ina siai enye?
Okay, so he's asking, why do Muslims on their mosque they put in every mosque there is a moon and stars. Is that the belief they believe or they worship?
You know, I don't really know. Do you know?
I really don't know.
I don't know. I'm sure that the stars have to have something to do with this. I don't know what the bull would represent.
Siwezi kuwa na mfahamu mzuri kuhusu hiyo, lakini nadhani nyota inaweza kuwa inaashiriana na haya mambo tunayoongea hapa, lakini kwa mwezi siwezi jua.
Hiyo la Ramadhani.
Because we do not study the religion of the Religion.
Muslims.
Etejo taa
So we don't know what their symbols are.
What do you think it represents?
Hatufundishwi mambo ya dini, lakini mnadhani iko na ishara gani?
Kagira duo aifikiria najo nanu keseremita amu amaa naa amu tenigira naa aing'or meeta msikiti nemetii olapa, netii ake enkolong' tidie. Neeku duo kajo nanu obo ore lelo moruak naa obo le lelo naaji oogira aimaki teine loolak ooserem enakata.
Oh, he's trying to refer that there must be a meaning because during the month of Ramadan, They watch over the moon, they know, when they see the moon, then that is the day whereby they do their festive.
Right. Yes.
Yes.
So many, many of the misguided religions,
Kuna dini nyingi zisizokuwa na mwelekeo.
they base different times of celebration on the stars and the
Kuna wakati tofauti tofauti wa kusherekea mwezi, nyota.
Like we said before, witches and wizards conduct their meetings on the full moon.
Kama nilivyoongea hapo awali kuwa wachawi hufanya mambo yao wakati wa mwezi ulio kamili.
So, other religions may do that also.
Pia dini zingine zinaweza fanya hivyo.
But we don't worship the moon and the stars.
Hatuabudu mwezi wala nyota.
We worship the God that created the moon.
Tunaabudu Mungu aliyeumba mwezi.
Amen?
And growing up in the U.S.,
Ukienda kule Amerika,
many of the older people, the older generations past,
kile kizazi cha wazee
they planted their crops according to the time of the moon.
waliweka masaa kulingana na wakati wa mwezi.
They even go to hunt, to fish, to do things according to the time of the moon.
Huwa wanaenda kuwinda, kuvua samaki kulingana na masaa ya mwezi.
Many people still do that today.
Wengi wetu bado wanafanya hivyo mpaka leo.
They do a lot of things according to the time of the year of the moon.
Wanafanya vitu kutokana na mwezi na mwaka wake.
My father even said one time,
Babangu pia alifanya hivyo.
he said that if you dig a hole,
Aliniambia ukichimba kisima
if you're going to make a fence, holes in the ground.
lazima uweke ukigo, utengeneze mashimo kuzunguka.
He said if you dig a hole,
Unapochimba shimo,
when the moon is on the decrease,
ikiwa mwezi unaenda kuzama,
you can dig a hole
unaweza kuchimba shimo
and you can put the pole in the hole
ama uweke mti kwa hilo shimo
and put the dirt back in the hole,
na uregeshe mchanga kwa shimo,
but you won't have enough dirt to fill up the hole
lakini hautaweza kulifunikia lote
because the moon is going down.
kwa sababu mwezi unaenda kuzama.
But if you do it when the moon is going up,
Ukifanya kama mwezi unaenda juu, uchimbe shimo, uregeshe mchanga, chimba shimo, uregeshe mchanga tena, unatoa uchafu tena.
if you dig the hole, put the dirt back in, dig the hole, put the dirt back in, you have extra dirt. I just know my God always makes me have enough dirt.
Najua Mungu wangu ananifanyia kazi ya kumalizika.
Ephesians 2:6.
Waefeso 2:6.
It said, and hath raised us up together and made us to sit in heavenly places in Christ Jesus.
Atafufuka pamoja naye, atatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo.
Satan is under our feet.
Shetani yuko chini ya miguu yetu.
Is Satan under Jesus' feet?
Tunaketi chini ya miguu ya Yesu.
Isn't that what the Bible says?
Biblia inatuambia hivi.
That Satan is under Jesus' feet?
Hapa ni mahali Yesu anaweka miguu yake
And he's the head.
na yeye ni kichwa.
Where are the feet located?
Miguu iko sehemu gani?
Are the feet located onto the head?
Je, miguu iko kwa kichwa?
Under the body.
They're on the body.
Iko chini ya mwili.
Bottom of the body.
Who's the body?
Ni nani ndiyo mwili?
We are the body.
We're the body of Christ.
Sisi ndio mwili wa Kristo.
Now let me explain to them because they did not understand well.
Mahali hapa tunakaa duniani ni mahali pa Mungu anapoweka miguu na shetani yuko chini yetu. Hivyo basi sisi tuna mamlaka juu ya shetani na Mungu yuko juu yetu.
The kanisa is the body.
Yes, that is the church is the body.
Yes.
So meaning the devil is under the us, not under Christ.
Our feet. The body has feet.
Yes.
The feet are on the body.
Under our feet.
Kanisa ndiyo mwili wetu.
Amen.
And that is a revelation.
Hallelujah.
Amen.
So we must recognize our position
Lazima tujue mahali petu
and we can go to war against Satan.
na tunaweza anza vita na shetani.
Now, for a demon to have the freedom to work,
Ili mapepo wawe na mamlaka ya kufanya kazi,
he looks for somebody to work through.
Kutafuta mtu afanye kazi naye.
He worked through the king,
Anafanya kazi na mfalme,
or maybe he's working through that sister in your church.
ama anafanya kazi na huyo dada wa kanisa.
Always looks for someone to work through.
Kutafuta mtu afanye kazi naye.
And then that person takes on the traits
Alafu huyo mtu anachukua ujanja wote
of the demons that are working through them.
ya mapepo ambao wanafanya kazi naye.
If it's a lying spirit, that person is a liar.
Ikiwa ni roho ya kudanganya, huyo mtu ni muongo.
Okay. Ezekiel 28,
Ezekieli 28,
11 and 12.
11, 12.
The word of the Lord came to me, saying, Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre, and say to him, Thus says the Lord, you are the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty.
Now, who does that sound like he was describing?
Ni nani anayetajwa?
Do you remember when the Bible talked and described Lucifer?
Nakumbuka tulisoma pale kwa Biblia zenu zilipokuwa zinamtaja Shetani
It talked about how beautiful he was
alivyokuwa mzuri
before he rebelled.
kabla hajatupwa.
So we know that God was really referring to the spirit behind that.
Tujue Mungu alikuwa anawaongoza na roho yengine mbali na ile yao.
We must fight from our position.
Lazima tupiganie sehemu zetu.
What is our position?
Ni nini sehemu yetu?
Through faith and authority in Jesus.
Kuwa na imani na Yesu Kristo.
We must stay in the Word of God.
Lazima tuishi kwa neno la Mungu
Remain in communion with God.
na tuwe na ushirika na Mungu,
Stay in fellowship with God.
na ushirika na Mungu,
And we need to be filled with the Holy Spirit.
na tujazwe na Roho Mtakatifu.
You want to walk in full power against the enemy?
Unataka kutembea juu ya mamlaka ya nguvu za giza?
Then you need the full power of God flowing through you.
Mkitaka nguvu za Kristo ziwe ndani yenu,
Satan is always trying to present himself so that he looks good.
Shetani siku zote hujifanya kuwa mzuri.
It says in Ezekiel 28:13,
Ezekieli 28:13,
his covering was precious stones,
mwili wake ulifunikwa na magamba ya fedha
diamonds, sapphires,
kama vyuma vinavyong'ara,
beautiful stones.
mawe mazuri.
And Satan still does that.
Na shetani bado anafanya hivi.
He comes presenting himself as an angel of light, the Bible says.
Huwa anakuja kujitambulisha kama malaika wa uhai.
That's 2 Corinthians 11:14.
Wakorintho wa kwanza 11:14.
He makes things like alcohol or adultery or drug addiction look very appealing.
Anaweza tengeneza kama mnazi ama madawa ya kulevya ya kuwe mazuri ama ya kuwe na mtazamo mzuri,
And those things can destroy lives.
na hivyo vitu huharibu maisha.
If he's coming to you with immorality, lust,
Huwa akikufata na vigezo vibaya kama kutamani,
he makes that other man or other woman look very attractive.
za kufanya uone wanawake ni warembo, jinsi walivyo, mtazamo wao,
The way they act, they look, and that makes you want them.
na kukufanya uwatake.
That's what people who drink,
Ndio kwa wale watu wanaokunywa,
because they want to feel better.
kwa sababu wanataka kusikia vizuri, ili wasikie vizuri katika mwili wao,
Don't feel better for
Or the drugs.
kwa sababu ya hizo dawa za kulevya.
So Satan always comes presenting the situation as a good thing.
Shetani hufanya mandhari yaonekane mazuri.
Satan, before he was cast out of heaven,
Shetani kabla atolewe mbinguni,
he had a ministry around the throne of God.
alikuwa na huduma anamfanyia Mungu.
He was actually in charge of music.
Alikuwa kiongozi wa mziki,
He was the choir director.
alikuwa mkubwa wa kwaya.
And that's why a lot of music today
Ndiposa mpaka leo nyimbo nyingi
Is very bad, used of Satan.
Ni mbaya sana, ni za shetani.
The world music, doesn't it have really bad words?
Come again?
Doesn't the world's music have really bad words?
Nyimbo za siku hizi ziko na matamshi mabaya.
Yeah.
Ezekiel 28:13.
Ezekieli 28:13
It talks about the tambourines,
inaongelea kuhusu timu Venye ilivyo.
flutes. And even when Lucifer would breathe, it would make beautiful music.
Na vile shetani alivyokuwa na mtazamo wa kuiweka kuwa vizuri.
Always been in charge of music.
Alikuwa kiongozi wa nyimbo
He's always been in charge of music.
na bado ni kiongozi wa nyimbo.
So why wouldn't he attack the music of the
Kwa nini asiingilie nyimbo za dunia?
Music does something very special on the inside of us.
Nyimbo huwa zina mtazamo mzuri ndani yetu,
Touches a part of us,
zinatugusa,
whether for good or for bad.
iwe nzuri ama mbaya.
But music was created to worship God.
Nyimbo zilikuwa ni za kumtukuza Mungu.
That's why music was actually created.
Ilikuwa kazi kuu ya nyimbo.
There were no other purpose for music,
Hakuna kazi nyingine ya nyimbo,
just to worship God.
kumtukuza Mungu pekee.
He had his hand up first.
Aliuliza hapo mwanzo.
Aikilikuanu ajo amaa apa pee enang'aa Enkai oloitirua
Uh-huh. Yeah.
Enang'ua Enkai oloitirua teshumata itu apa eoru ntokitin enyenak apa naishoo nijo
Now, okay.
nena kipawa
You, yeah, you don't, okay.
Amaa tenakata oltung'ani onyorru Enkai meoru Enkai ina kipawani naishoo.
It's okay. He's asking a question. Then, why the devil was there in heaven? When he was thrown down, God did not take away the gift that was in him?
It was part of who he was. That's who he was. It wasn't just a gift. That was his reason for existing.
Shetani alikuwa ameumbiwa kazi hiyo pekee.
Some of the, like Michael the archangel, he's a warring angel.
Kama vile Michael ni malaika wa vita.
Go ahead.
But Satan was, that was what he was created for, music.
Lakini shetani aliumbwa wa muziki.
Did you have a question?
Aata sinanu swali, I have a question.
Okay.
Agira kesipa ore taa ena toki naji eranyare kweli, amaa taata oloitirua.
Okay, just for 1 minute. Can you recall Romans chapter 11, verse 28? I don't know whether it can be an answer to.
Romans 11:28?
Yes. Sorry, 29. Romans chapter 11, verse 29.
It says, as concerning the gospel, they are enemies for your sake, but as touching the election, they are beloved for the Father's sake. For the gifts and the callings of God are without repentance.
So other version, they say the gifts of God are irrevocable.
Right.
Yeah.
Are irrevocable.
Irrevocable. So meaning You can't take them away.
you can't take them away. Right.
So it can be there.
Right.
Yeah.
It's part of you.
Yes, it's part of you.
Yes.
Can I add on that?
Okay.
For example, when a person backslided, maybe a pastor, and then he goes back to drinking habits, when you find that person drunk, and he can preach the gospel, and he's a drunkard, the only thing he lacks is the power of God.
the world,
So even Satan, he lacks the power of God, but he can still do, he can still sing.
Because that's part of the way he was created.
Yes, because that is Yes.
Yes.
So it doesn't mean when you backslide. Ashu tenebatata naaji oltung'ani orpastai, amu eninepu mekeyiolo ake sirat, nemekidim aitasho tende nihubiri, kake meeta entii Enkai, nemeeta engolon Enkai. Nejia ake tenakata sinye etiu oloitirua, etaa empty debe. Keeta kiidim ataranya kulo sinkolioitin naji ekimbaa nikaja, kake mekure access engolon Enkai.
Egira taa dii ake aata.
So So it means, if the pastor is saying that, it means then, if it is so, the devil does not have power. He has only kindness.
That's it.
Yes, so he just can, but he has no power.
Exactly.
Yes, because the power was thrown away. But he remained with the name.
The power was taken away from him.
Just like this one, when water is over, the name remain.
Yes.
That is it.
That's it.
Yeah.
Yes.
Amen.
Yeah.
Amen.
Ayieu nai naikilikuanu idol amaa taata ena siai iyiolo ajo eetae ilaranyak. Naa ing'asia oshi ena siai olaranyak amu kelo nerany oltung'ani nerany nerany nelo ninye ning'ua kanisa nimin omeshomo pii. Okay, naa kelo dii ninye ninepu kulikae laa eton ake eji kejo ilaranyak nepuo arany toombaai. Taata aranyaki duo oshi lelo aranyak nerany toonkulie wuejitin duo amu taata ninye eranyare. Mee keeta taadii sinye oshi ilaranyak entoki naji enkibooroto e kewon metaa peeku duo pirany ake te pooki wueji. Neeku kitodolu ajo ore oloitirua kesujita ilaranyak oleng. Amu keeta taa ilaranyak vituko.
Yeah.
Ijo kidol ake eas nkuti tokitin ake.
Ama sii ama eranyare keneng'ae eranyare? Yeah. Eeta oshi aiko ore eranyare naa enenye. Enenkai eranyare amu ore sifa pookin naa enenkai.
Ore sii enkae, ore ilaranyak mee torrok pookin.
They are trying to Compile.
Mee torrok pookin. Sidan. Ore oshi enaiko, ore taata ena kiti lelero naewuo torrono, amu ore taata ilapa araranyak sidan neton ake, kake ore sinye ena lelero ketii etijing'a emukuraisho sapuk amu either teninepu olatajeuo apa eeta enkitok nitiak enkitok, naa teninepu enkitok natajeuo neeta ormoruo nitiak ning'ua.
Nine, and that is why, yeah, I hope so. You are the one who said, okay, the enemy have corrupt the purpose of worship was to worship God.
Right.
But the devil came down and then he corrupt worship. And that is why right now, even worship itself, even if it is being used in a negative way, but it has that influence.
It does.
Yes.
It has power.
Yes.
But many, many people that were Christians in their early years that sing in churches, they began singing in the choir in church, but eventually they began to listen to other music and they began to sing music of the world.
Kuna Wakristo wengine walikuwa waimbaji wazuri kanisani, lakini walipoanza kusikiza nyimbo zingine walianza kuimba hizo ambazo hazimtukuzi Mungu.
That's the way many people that were musicians or singers in the U.S., they started out as their youth in church. But as they got older, they began to listen to the music of the world, and that's what they sing and become popular.
Waimbaji wengi walikuwa vijana wa kwaya kanisani, lakini walipokuwa wakubwa walianza kuimba nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu ili watajirike na wajulikane zaidi.
Satan came to kill, steal, and destroy.
Shetani alikuja kuiba, kuharibu na kuua,
And he brought that to earth.
Na alileta hayo yote hapa duniani
He brought sin to the earth.
alipotumwa huku duniani.
But Jesus came in the form of a man
Yesu alikuja kwa mfano wa mwanaume
so that he could pay the price for all sin.
ili alipie dhambi zetu.
It says that he took the keys of death, hell, and the grave away from Satan.
Anasema alichukua funguo za kuzimu na kumpokonya shetani.
Look at 1 Corinthians 2.
Wakorintho wa kwanza 2.
That your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God. You know, Satan doesn't know everything.
Shetani hajui kila kitu.
God knows everything.
You can?
God knows.
Mungu anajua kila kitu,
God is omniscient.
anafahamu kila kitu,
But Satan is not omniscient.
lakini shetani haelewi kila kitu.
The word omniscient means he knows everything.
Omniscient ni kujua kila kitu.
Because look at verse 8 in 2 Corinthians 5, 2.
Tuangalie mstari wa 8 hapo kwa Wakorintho 2.
It says, which none of the princes of this world knew. For if they had known it, they would not have crucified the Lord of glory. Satan thought when he killed Jesus that that was it. Satan thought when he killed Jesus that was the end of it.
Shetani alipomuua Yesu alidhani yameisha.
He thought he won.
Alidhani ameshinda.
He didn't know that by killing him, he lost everything.
Hakujua kwa kumuua alipoteza kila kitu.
It says if he would have known,
Alisema angejua
he would have never crucified God, the Lord of glory.
angemsulubisha Bwana wa mabwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he no longer has the keys.
Hana funguo tena.
Jesus took the keys.
Yesu alichukua funguo akatupea sisi.
He gave them to us. He said, I give you the keys to the king.
Anasema nimekupatia funguo za mamlaka.
Let's look at Jude.
Tuangalie Juda,
It only has one chapter.
iko na mlango mmoja,
1, 6 and 7.
6 and 7.
mstari wa 6 na wa 7.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Now let's read 2 Peter 2, 4, and 5.
Petro wa kwanza 4:5.
2 Peter 2, 4 and 5. Says, if God spared not the angels that sinned.
Second Peter.
2 Peter 2, 1, 5.
Verse 4 and 5.
4 and 5.
Yes, 4 and 5.
4 and 5.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu, wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Now let's read Matthew 16:18.
5.
Mathayo 16:18.
Matthew 6,
16, 18.
16 to 18.
Chapter 16, verse 18.
Sorry.
And I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gate of hell shall not prevail against it.
1 Thessalonians 5,
Mlango wa 5
14 through 24.
And we urge you, brothers, warn those who are idle, encourage the timid, help the weak, be patient with everyone. Make sure that nobody pays back wrong for wrong. But always try to be kind to each other and to everyone else. Be joyful always. Pray continually. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Don't put out the Spirit fire. Do not treat prophecy with contempt. Test every, hold on to the good. Avoid every kind of evil. May God Himself, the God of peace,
Sanctify you.
sanctify you through and through. May your whole spirit, soul, and body.
See, we're spirit, soul, and body. We're going to study that.
Ilikuwa ni roho, nafsi na mwili. Tutaenda kusoma hiyo.
These three, spirit, soul, and body, can be attacked by evil spirit.
Mwili mzuri hauwezi kuvamiwa na shetani.
The word possession means to influence or hold on.
Neno kumiliki ni kuzuia ama kuchangia.
It means to control.
Inamaanisha kutawala.
So how do you know if you're under the attack of the enemy?
Utajuaje kama umevamiwa na shetani?
How do you know if it's him attacking you?
Utajuaje ni yeye anakuvamia?
You know, in banks, the people that work in the bank,
Watu wanaofanya kazi kwa benki,
you know how they can tell if there's money is real or if it's false?
Hao ndio wanaweza jua kuwa hii pesa ni nzuri ama ni feki.
Do you understand counterfeit money?
Unaelewa pesa gushi?
Okay.
Yes.
The tellers, they study the real money.
Wale wa kuhesabu pesa wanajua pesa nzuri.
They never study the counterfeit money.
Hawajasomea kuhusu pesa gushi.
They study it to know every part of the bills, the money, the coins.
Wamesomea kuhusu sehemu zote za pesa.
So that when somebody comes in with counterfeit money,
Ndiposa mtu anapokuja na pesa gushi,
they recognize that it is not the real money.
Watajua tayari si pesa halali.
So we have to recognize what is of God.
Lazima tujue kile cha Mungu.
We have the Word of God.
Tunasikiza neno la Mungu.
That is the true.
Huo ni ukweli.
That's the Word of God. It is all true.
Neno la Mungu ndio la ukweli.
You have to get so close to the real thing,
Lazima uwe karibu na kitu halali,
to God, His Word, that you can instantly know when something's not.
kwa Mungu na neno lake, Ili uweze kufahamu kama kitu hakiko sawa.
See, I know Larry so well.
Kama vile ninavyomjua Larry sana,
If you came to me and said, I saw Larry kill a man,
huwezi kuja kuniambia nimemwona Larry akiua mtu.
I'd tell you, no, that wasn't Larry.
Si kweli.
Right? Don't you know your husband that well?
Je, umfahamu mume wako?
If somebody came to you and told you that Pastor Chris robbed a bank,
Mtu aje akwambie mchungaji Chris aliiba kwa benki, si kweli.
Why?
Kwa nini?
You don't have to ask him because you know he wouldn't.
Si lazima umuulize, Kwa sababu unamjua vizuri.
We need to be that close to God
Lazima tuwe karibu na Mungu hivyo
so we know when something's from him and not.
tunajua Kinatoka kwake ama hapana.
Let's look at 1 Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili
2, verse 17 to 20.
Mstari wa 17 hadi 20.
But we, brethren, having been taken away from you for a short time, in presence, not in heart, endeavor more eagerly to see your face with great desire. Therefore, we wanted to come to you, even I, Paul, time and again and again, but Satan hindered us. For what is our hope, or joy, or crown of rejoicing? It is not even you in the presence of our Lord Jesus Christ, and this coming for you are our glory and joy.
It says in verse 18
Inasema hivi mstari wa 18
that Satan hindered him.
Kuwa shetani alimzuia.
So we even see that Paul
Tunaona Paulo
fought against the enemy.
Aliona maadui zake.
He said Satan hindered him from coming.
Shetani alimzuia yeye kuja.
So you never get above being attacked by the devil.
Hauwezi kuvamiwa kupita kiasi na shetani.
We just have to know how to fight.
Lazima tujue kupigana.
Amen. 2 Corinthians 12.
Wakorintho wa pili 12
Verses 1 through 7.
Mstari wa kwanza hadi 7.
2 Corinthians 2.
12, 1 12, 1 to 7.
2 Corinthians 12.
I must go on boasting, although there is nothing to be gained. I will go on to visions and revelations from the Lord. I know a man in Christ who 14 years ago was caught up to the third heaven. Whether it was in the body or out of the body, I do not know. God knows. And I know that this man, whether in the body or apart from the body, I do not know, but God knows, was caught up to a paradise. He heard inexpressive things, things that man is not permitted to tell. I will boast about a man like that, but I will not boast about myself, except about my weaknesses. Even if I should choose to boast, I will not be a fool, because I will be speaking the truth, but I refrain, so no one will think more of me than is warranted by what I do or say. 7. To keep me from becoming conceited because of these surpassingly great revelations, there was given me a thorn in my flesh, a messenger of Satan, to torment me.
So the thorn in the flesh was a messenger from who?
Satan.
From Satan. Was it from God?
No.
From?
Satan.
Satan.
Okay. So Paul said in verse 8, what did he say?
Mstari wa 8 unasemaje?
3 times I pleaded with the Lord to take it away from me.
And what did God say?
But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me.
You see, God had to tell Paul, I've already given you the power, you take care of it.
Mungu alimwambia Paulo, nimekupatia nguvu uzitunze.
He said, I pleaded with God to take it away.
Nilimbembeleza Mungu azichukue.
We do that sometimes.
Wakati mwingine tunafanya hivyo, tunamwambia Mungu azitoe.
We ask God to do it. He said, my grace is enough.
Kwa neema yangu inatosha, nimekupatia tayari nguvu.
I've already given you the power.
Grace means divine ability.
Neema inamaanisha nguvu ya uwezo.
Did you know that?
Je, ulifahamu
What does grace mean?
neema inamaanisha nini?
Divine ability.
Uwezo wa kujua.
The divine ability. Think about that.
Uwezo wa kujua, fikiria haya.
You have divine.
Uko na uwezo.
What does divine mean?
Uwezo unamaanisha nini?
From God, right?
Kutoka kwa Mungu.
You have abilities given from God.
Uko na uwezo uliopewa kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because Jesus stripped Satan of his power.
Kwa sababu Yesu alimshika mateka shetani na uwezo wake na nguvu zake zote, na akatupatia sisi funguo.
And he gave us the keys. Now let's look at a demon-possessed person.
Wacha tuangalie mapepo anapomtawala mtu.
Mark chapter 5.
Marko 5.
I'm sure you've read the story.
Nina imani mlisoma hadithi hiyo.
It's the story of the demoniac in the Gadarenes.
Ni hadithi ya mtu aliyeshikwa na mapepo kaburini
The person that was possessed.
na mtu aliyetawaliwa na mapepo.
Can someone read?
Then they came to the other side of the sea, to the country of the Gadarenes. And when he had come out of the boat, immediately they met him out of the tomb a man with unclean spirit, who had his dwelling among the tombs, and no one could bind him, not even with chains.
Okay, so here's this man,
Ni nani huyu mwanaume?
and they couldn't keep him bound, not even with chains.
Hawakuweza kumzuia hata kwa nyororo.
Demon-possessed people can be very strong.
Watu waliotawaliwa na pepo wanaweza kuwa na nguvu nyingi, ndio maana huwa wanawashika.
That's why I don't touch them. Hallelujah.
Hallelujah.
So we read this story a minute ago.
Tulisoma hadithi hiyo kwa Biblia.
Jesus cast out the devils.
Yesu alitoa mapepo,
They said, let us go into the pig.
wakamwambia tuachilie tuingie kwa nguruwe.
Right?
Ni hivyo,
All right. So a demon-possessed person
mtu aliyetawaliwa na pepo
is someone who is under full control of the devil.
ni mtu anayeongozwa na pepo.
For a person to be possessed,
Kwa mtu kutawaliwa,
that means Satan or a demon has full control of him.
hiyo inamaanisha shetani anamwongoza kabisa.
And they can have so much strength.
Na kumfanya awe na nguvu nyingi sana.
It says in verse 4
Mstari wa 4 unasema
that they, can you read verse 4?
For he had often been chained, hand and foot, but he tore the chains apart and broke the irons on his feet. No one was strong enough to subdue him.
Yes.
Wow.
Demons are very strong.
Mapepo wako na nguvu nyingi.
So some practical advice.
Kupea tu ushauri.
Do not ever try to restrain a demon. A demon-possessed person.
Neeku
Usijaribu kumzuia mtu aliyetawaliwa na mashetani.
Not unless you have to.
Labda hiyo imebidi,
Because you could get hurt.
kwa sababu unaweza kuumia.
Right? How many of you have ever dealt with a demon-possessed person?
Wangapi washawaipatana na mtu aliyetawaliwa na pepo?
Raise your hand.
Nyosheni mikono.
A couple. A few. Okay. And were they strong or were they just mean?
Walikuwa na nguvu ama walikuwa hawana?
They're strong, aren't they?
You do not speak to demons.
Usiongee na mapepo.
You don't speak to the people.
Hauongei na watu,
Because demons will try to speak, will speak through the people.
Oh, I see what you're saying.
Yeah, yes.
Sorry. Go ahead.
The demons will speak through the people.
Mapepo ndio wanaongea na watu,
But you do not carry on a conversation with them.
Right.
Lakini usiwe na mazungumzo nao.
Because you can't trust what they say.
Huwezi amini wanachosema.
Well, you just command them in the name of Jesus to leave.
Unawaamuru kwa jina la Yesu watoke.
You don't have to figure out who they are, where they come from.
Usianze kujiuliza wametoka wapi ama wamekuja na nani.
They're not going to tell you the truth.
Hawatakuambia ukweli.
You just say, in the name of Jesus, leave.
Unafaa kusema tokeni kwa jina la Yesu.
Do you know there are people who do that?
Unajua kuna watu hufanya hivyo.
They want many, many ministers to find out all the information about the demons.
Kuna wachungaji wanapenda kujua habari za mashetani
They think they can pray better.
ili waombe vizuri,
But you don't have to.
lakini si lazima.
All you have to say, in the name of Jesus, go.
Unafaa kusema kwa jina la Yesu toka.
Amen?
I don't understand why people want to talk to demons.
Sielewi ni kwa nini watu wanataka kuongea na mapepo.
Kanyoo?
Doesn't the Bible say that Satan is a liar and the father of lies?
Hamuoni Biblia imetuambia shetani ni baba wa kudanganya?
So what makes you think they're going to tell you the truth?
Ukimuuliza hataenda kukuambia ukweli wowote.
The point, because actually you are talking something is very right, because sometimes when you chase out the demons, they are saying we come from, it is bringing a problem for the families.
Right.
Because between the brothers of the family. I don't know kesi, nimepatana na hiyo kesi na hangaika taata hiyo tena. Thank you.
In fact, just because of lack of teaching, people go, whenever they deliver people, you found a possessed person telling, "You demon, in the name of Jesus, where do you come from?" He said, "I come from Sister Mala."
That's a whole teaching. There are teachings that go around in the United States where they teach you to ask them, where did they come from? What is your name?
Enkiteng'enare ena naloito dukuya.
How long have you been here? Why did you get in?
But no.
Kuna mafunzo kule Amerika ambayo yanafundisha mambo kama hayo, kuuliza shetani, ulitoka wapi, ulikuja na nani, wewe ni nani, nani alikutuma.
Last year, Guatemala, we got a phone call from one of our pastors.
Mwaka jana tulikuwa Tulipigiwa simu na mchungaji wetu
There was a young man that got demon possessed,
kuwa kuna mtu ametawaliwa na mapepo,
and they spent 2 weeks trying to deliver that demon out of that young boy.
Na wametumia wiki 2 kutoa huyo shetani katika huyo mtoto.
They ask him all kinds of questions.
Walimuuliza maswali yote.
Goodness.
And so when they called,
Walipotupigia,
they put the phone to the young man.
Walimpa ile simu yule mtoto mdogo,
And Marla had the phone.
na Mara alikuwa na simu,
She said, "In the name of Jesus, go out."
akasema kwa jina la Yesu toka.
And that instant, that young man was free of demons.
Hapo hapo yule mtoto aliachiliwa.
She didn't ask anything.
Hatukumuuliza kitu chochote.
They knew that when they put the phone to the boy's ear,
Tuliambia waweke simu kwa masikio yake, na akasema kwa jina la Yesu toka, usiongee na pepo.
said, "In the name of Jesus, go." Talking to the demons. And instantly that boy was.
Yule mvulana aliachiliwa.
Did you know you could cast out the devil over the telephone?
Unajua unaweza kukemea shetani kwa simu?
I don't let devils talk.
Huwa siruhusu mashetani waongee,
They just distract you. They make up all kinds of lies.
watakudanganya,
Just talk and carry on.
Okay.
kukuambia kila aina ya maneno.
Wasting time. Exactly. Wasting time.
And also
Because they want to distract you.
so much hypocrisy.
Yes.
There is a lot of hypocrisy.
Right. I tell them, you shut up. You shut up in Jesus' name and you come out.
Amen.
Amen, do you know that that is the place where the spirit of discernment needed?
That's it. Yes.
Because you say so, and I remember one of the day we are doing a conference somewhere, and one of the pastors called me, he told me, now let's deliver people, deliver that lady. But I saw the lady is full of hypocrisy. He told me, Pastor, pray for that because he's possessed. I just went that place and then I wake the lady, wake up, don't disturb us. He just watched at me and then he wake up, he went and sit.
Amen.
I didn't pray for. But the pastor was telling me she's possessed, she needs to be prayed. So the spirit of discernment is needed a lot.
Ore enkae enapa, ore ake pebata oltung'ani tidie paa kejoki olalashe tupuku mikipotino le Nkai naa kejo
Now, the pastor is recalling another, during deliverance, another pastor was telling, because there is a system of delivering people, so they believe that if you point in the finger, that demon will leave that lady. So the man went and said, in the name of Jesus, in the name of... He went and to the point where he put the finger to the mouth of a lady. So the lady Bit his finger.
bit his finger.
And then later on, he was not praying for, so he was crying, brothers, brothers, help me, brothers. So it is a very, very funny, very funny thing.
You don't have to speak to demons.
Si lazima uongee na pepo.
You have all power and authority in what name?
Uko na mamlaka na nguvu kwa jina moja.
In what name?
Kwa jina gani?
Jesus' name.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That concludes our teaching on exposing the enemy.
Yalikuwa mafundisho ya kumtambua shetani.